Ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaitwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Jackson. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nina ujumbe saa hii na muda huu unaoniona na unaonisikia. Ni ujumbe ambao Mungu amenituma niongee na wewe saa hii. Sijajua uko maeneo gani, lakini Bwana ameniambia saa hii ongea na mtumishi wako huyu ambaye anakuona na kukusikiliza. Ni ujumbe ambao Mungu amenipa saa hii. Basi kabla ya yote tuombe kwa ajili ya kujikabidhi mikononi mwa Mungu na kuliombea neno lake. Acha tuombe. Baba Mtakatifu, libariki neno lako hili, wale uliokusudia katika neno lako hili Bwana, ukawatendee yale Bwana unayotaka kuyatenda ndani ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo nikiomba nikiamini, amen. Haleluya, haleluya. Tumeomba. Basi muda huu tunaenda moja kwa moja kusikia neno la uzima, neno ambalo linalookoa maisha yako, linaloponya maisha yako, linalokwenda kufanya jambo ndani ya maisha yako. Saa hii tega sikio lako na tazama na macho yako, kwa sababu Bwana anakwenda kuongea na wewe, kukuhudumia wewe muda huu. Kwa hiyo ninapenda masikio yako na ukae sehemu ambayo unaweza ukasikia na ukaona uwepo wa Mungu unavyofanya kazi ndani ya maisha yako. Basi muda huu ninakwenda kukutambulisha neno hili linasemaje, au ujumbe huu ukoje, au ujumbe huu ni ujumbe gani? Ujumbe huu nilioambiwa na Mungu saa hii niseme na wewe unaitwa kutambua kitu kilichoibiwa na kukirejesha. Kutambua kitu kilichoibiwa na kukirejesha. Mtu wa Mungu, tuko katika maisha haya. Maisha tuliyokuwa nayo ni maisha ambayo ni asilia. Haleluya. Maisha ya asilia. Na kama tuna maisha ya asilia ndani yetu, maisha original, wako watu ambao ni maadui, ambao wao hawataki tuishi maisha asilia, maisha yaliyo hai, maisha yenye raha. Lakini hayo vitu vyote vinatokea kwa nini? Tunakwenda vile ambavyo hatuwezi kujitambua kwamba haya maisha tunaishije. Inatakiwa utambue maisha uliyokuwa nayo mwanzo na uliyokuwa nayo sasa. Inatakiwa utambue, je, haya maisha niliyokuwa nayo, je, ni haya ambayo nilikuwa nayaona au nilikuwa nayatarajia? Biblia tukisoma katika kitabu kile cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza na ile sura ya 3, tunaanza na mstari ule wa 16. Kitabu cha Wafalme, utaandika hapo kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Biblia inasema hivi: ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake, na mwanamke mmoja akamwambia akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni. Nitarudia hapo mstari wa 20. Biblia inasema baada ya huyu mwanamke kufiwa na mwanaye, baada ya kumlalia vibaya, akasema, yule mstari wa 20 anasema, Biblia inasema akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini.
Akamwendea akamweka kifuani pake. Acha nikwambie hivi, maadui wanapokuja hawaji katika ulimwengu huo unaozani wewe. Maadui wanapokuja katika maisha yako, wanakuja wakati wewe ujitambui, wanakuja wakati wewe ujielewi, wanakuja wakati wewe ujitambui uko eneo gani. Wakati wewe ujitambui, hapo adui ndipo anapoinuka ndani yako. Vile anafanya na kija anafanya kile kitu ambacho anataka afanye ndani yako. Kile kitu anachotaka kufanya hivi, anakichukua kile kitu ambacho kimekufa, ambacho kitu kilichokuwa hai, anakiachia kitu ambacho kimekufa. Kilichokufa kwenye maisha yake, yeye ataki awe nacho huyo adui. Ndicho anachokifanya kuja kwako ili kuachilia kile kitu kilichokufa, achukue kitu kilicho hai. Acha nikwambie hivi, iko neema kubwa kwa huyu Yesu Kristo tunayemhubiri. Iko kusudi kubwa kwa huyu Yesu tunayemtangaza. Ninamaanisha nini? Vyovyote ambavyo unavyotaka kuwepo katika maisha haya, iko nguvu ambayo ukiambatanisha na nguvu ya Yesu na damu ya Yesu ndani ya maisha yako, viko vitu ambavyo vilikuwa vimeibiwa, viko vitu ambavyo vilikuwa vimechukuliwa. Ukimwamini Yesu kwenye maisha yako, ukitembea na Yesu kwenye maisha yako, hivyo vitu vyote vilivyoibiwa, vile ambavyo ulikuwa hujui kwamba vimeibiwa, lakini Yesu akiwa ndani yako, ni lazima utambue kwamba kuna vitu viliibiwa, kuna vitu vilichukuliwa, kuna vitu nilinyang'anywa. Lakini ninachotaka nikwambie, iko neema kubwa ukitembea na Yesu. Iko neema kubwa ukiwa na Yesu. Yesu anachokifanya kwenye maisha yako, kwanza anakujulisha kwamba kuna vitu nilikupa, kuna vitu ulikuwa navyo, lakini saa hii hauko navyo. Maadui vyako wamechukua, wako watu wamechukua. Cha kwanza, ukiwa na Yesu, Yesu anakutambulisha kwamba kuna vitu ulikuwa navyo lakini haviko. Lakini hapo hapo anavyokutambulisha, tunayo mamlaka. Yesu anakupa mamlaka ya kuvirejesha. Yesu anakupa mamlaka ya kuvirejesha ndani yako. Kwa nini? Yesu anaweza. Yesu ana nguvu. Yesu ana kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, tembea na Yesu kwenye maisha yako. Tembea na Yesu kwenye kazi yako. Tembea na Yesu kwenye maisha yako. Na Yesu atarejesha kile kitu kilichokufa kwenye maisha yako, na ataachilia uhai wako ndani yako. Ataachilia kile kitu ambacho kilichokuwa hai, atakirejesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema mstari wa 20, akasema hivi, yule mwanamke alienda kulalamika kwa bwana wake ambaye ni Sulemani, akasema hivi, yule mwanamke akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini. Acha nikwambie hapo hapo, acha nikwambie wewe mpendwa unayesikia sauti hii, unayenisikiliza saa hii, huu wakati uliokuwa nao ni wa kuomba neema ya kuukataa usingizi. Unapokataa usingizi usiku na kuamka na ukasimama kwenye maombi, viko vitu, wako maadui watakuja ndani yako, na unaposimama kwenye maombi, wale maadui wanapokuja, maadui lazima washindwe. Haleluya. Hapa inamaanisha kwamba alikuwa usingizini. Alipokuwa usingizini, yule mtu ambaye ni mwovu akaja ndani yake, akamjia. Alipokuja akaachia kilichokuwa kibaya, akaachia kitu kilichokufa, akaondoka na kitu kilichokuwa hai.
Hapo ninasema hivi, usingizi ni kitu kibaya. Wewe mtu uliokoka, wewe mtu wa Mungu, na saa hii ninatamka kama mtumishi wa Bwana, nikuombee neema kwa Mungu, nikuombee neema, nikuombee neema kwa Mungu uweze kupata kibali cha kuamka usiku na kumwomba Bwana ili ulinde kitu chako kilichokuwa hai, kitu chako cha thamani, kitu chako cha thamani, ili ukilinde. Ninakuombea saa hii na ninakuombea kwa Mungu akupe neema, akupe kibali cha kuamka usiku na kulinda na kusimama kwenye maombi ili kulinda maisha yako, ili kulinda uhai wa maisha yako, ili kulinda uhai wa kazi yako, ili kulinda uhai wa watoto wako, ili kulinda uhai wa uzao wako, ili kulinda uhai wa mume wako. Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali. Sasa nikiendelea kusoma mstari ule wa 21, Biblia inasema, nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Haleluya. Na somo ninalohubiria saa hii ni somo linalosema kutambua kitu kilichoibiwa. Mstari wa 21, Biblia inasema, nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Hapa ninaposoma anatambua huyo mwanamke anatambua kitu nilichokuwa nacho si sahihi. Haleluya. Kwanza anatambua kwamba kitu nilichokuwa nacho kimekufa. Haleluya. Kitu nilichokuwa nacho kimekufa. Pia ukiendelea kusoma mbele, anaeleza vile ambavyo pamoja na kufa akakitazama. Inatakiwa usilizike na kitu kile ambacho unakiona ni kibaya au kimekufa kwenye maisha yako. Inatakiwa ukitazame sana. Nisikilize hapo. Ukitazame sana na utambue kwamba hiki kitu ni changu au sio changu. Huyu mwanamke alikitazama kile kitu walichomwekea ambacho kimekufa. Alimtazama huyu mtoto ambaye amekufa, akagundua huyu mtoto amekufa. Na Biblia inasema alivyomtazama sana, akagundua hiki kitu sio changu, huyu mtoto sio wangu. Haleluya. Na somo ninalokuhubiria hivi linasema kutambua kitu kilichoibiwa. Akatambua kwamba nimebadilishiwa mtoto. Huyu mtoto niliyokuwa naye si wangu. Huyu mtoto nimebadilishiwa. Huyu mtoto sio wa kwangu. Huyu mtoto nimebadilishiwa. Alichokifanya pamoja na kubadilishiwa mtoto, akaondoka hadi kwa bwana wake kumweleza hiki kitu. Maana kabla ya kumweleza na Biblia ijaeleza, lakini kulikuwa na ubishano kati ya yeye na mwenzie ambao walikuwa wamelala. Biblia inasema wakati huyu mtu anamwendea mfalme, Biblia haijaeleza, lakini kulikuwa na mgongano. Katika mgongano wao yeye akupatikana na solution yoyote, kwa sababu yule mwanamke alikuwa anasema ni wa kwake na huyo mtoto alikuwa anasema ni wa kwake, anasema alikuwa sio wangu. Huyo mtoto aliyekufa anasema ni wako wewe. Huyo mwingine anasema ni wa kwako wewe. Kila mtu hamtaki yule mtu aliyekufa.
Amtaki yule mtoto aliyekufa. Acha nikwambie hivi, kwenye maisha haya hakuna mtu anayetaka kitu kilichokufa. Ndio maana maadui wanatujia ili kuchukua kile kitu kilichokuwa hai kwenye maisha yetu, ili kubeba kile kitu kilicho hai kwenye maisha yetu. Acha nikwambie my friend, huyu mwanamke akasema, pamoja na ubishano wetu hakuna solution yoyote, mimi sikubali kumchukua huyu mtoto ambaye amekufa kwa sababu sio wangu. Haleluya, sikubali. Huyu mwanamke kwa Biblia inavyoeleza, akukubali kuchukua kile kitu kilichokufa. Alikubali kuondoka ili kwenda kutafuta solution ya tatizo hili. Haleluya. Maana kutoka kumwendea mtu, kumwendea bwana wake ambaye ni Sulemani, ni kukataa kile kitu ambacho amewekewa. Acha nikwambie, Sulemani wa sasa ninachokwambia ni mchungaji wako. Una kila sababu. Ukiona vitu ambavyo huvielewi kwenye maisha yako, inatakiwa muendee mchungaji wako. Inatakiwa muendee mchungaji wako. Mchungaji wako ana kitu ambacho amewekewa na Mungu. Kile kitu ambacho amewekewa na Mungu, na Mungu lazima aingilie kati. Kwa sababu gani? Huyu mwanamke alimwendea Sulemani. Ninapomwambia Sulemani, Sulemani Mungu alimpa hekima. Alimpa hekima ya kimungu. Kuna hekima ya kibinadamu na kuna hekima ya kimungu. Huyu Sulemani alipewa hekima na Mungu. Huyu mwanamke akagundua kwamba nina bwana wangu mwenye hekima ataweza kunisaidia. Nataka nikwambie, inatakiwa ugundue kwamba unaye Bwana ambaye anayeweza kukusaidia kwenye maisha yako. Unaye Bwana anayeweza kukutetea wakati pale umekwama kwenye maisha yako. Huyu Bwana ni Yesu Kristo aliye hai. Huyu anaweza kukutetea katika majaribu yako. Huyu anaweza kukutetea katika shida yako. Huyu anaweza kukutetea katika magumu unayopitia kwenye maisha yako. Hata kama viko vitu kwenye maisha yako vilikufa, hata kama biashara yako ilikufa, hata kama kazi yako ilikufa, hata kama vitu gani vilikufa kwenye maisha yako, tunachojua yuko Bwana anayetushindia, yuko Mungu anayeweza kuvifufua, yuko Bwana anayeweza kuturejeshea vile vitu vilivyokufa vikawa hai kwenye maisha yetu. Haleluya! Kwa sababu gani? Hekima ambayo yametumika katika hekima ambayo ya Sulemani, ile hekima ni ya kimungu. Biblia inasema hekima, Sulemani aliomba hekima kwa Mungu. Haleluya. Na Mungu akamtelemshia ile hekima. Na Biblia tulivyosoma hapa, kwa huyu mwanamke akaenda kwa bwana wake ambaye ni Sulemani, akamweleza kuna jambo hili na hili na hili na hili na hili kwenye maisha yangu. Acha nikwambie mtu wa Mungu, inatakiwa unapogundua kwamba unaenenda na vile vitu ambavyo ulikuwa uvioni mwanzo, ulikuwa unaona mwanzo, ulikuwa unaona raha. Aha, mwanzo ulikuwa unaona mafanikio, ghafla mafanikio akazima. Inatakiwa kama mpendwa katika Bwana, hebu nenda kwenye madhabahu ya Bwana, utamkuta kuhani wa Bwana, utamweleza shida yako. Haleluya, utamweleza shida yako, na Bwana amemweka kuhani wako, amempaka mafuta ili wewe umpelekee yeye shida zake, ili yeye ampelekee Mungu. Haleluya. Vikiambatana hivi vitu viwili, kuhani wako na wewe mwenyewe, lazima vitu ambavyo ulivyoenda kumwelezea na unataka vifanyike kwenye maisha yako lazima vitafanyika, kwa sababu mtumishi wa Mungu amewekwa na Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Amewekwa na Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Biblia inasema huyu mwanamke alivyoenda kumwelezea huyu mtumishi wa Mungu, yule mtumishi wa Mungu kwa vile ana hekima, kwa vile ana hekima, Akasema hivi, leta, njoo na huyo mtu ambaye ni mwanamke uliokuwa unaishi naye. Akaja wote, wote wakawa pale. Yule mwanamke akaja na yule mtoto ambaye yuko hai, ambaye alimchukua wakati mwenzake amelala usingizi. Ninamaanisha kile kitu kilichokuwa hai. Acha nikuambie mtu wa Mungu, yule mwanamke akaenda naye na yule mtoto kwa Sulemani. Sulemani akatamka akasema hivi Sulemani, kila mmoja ajieleze. Kila mmoja akajieleza anavyoelewa, akupatikana usuluhishi wowote. Lakini Sulemani akaamua yeye achukue hekima yake ya kimungu. Aya, hekima aliyopewa na Bwana. Akasema hivi, namchukua huyu mtoto kwanza, akamwambia leteni upanga ili nimkate huyu mtoto katikati. Huyu kipande nimpe huyu, kipande nimpe huyu. Kwa nini alisema vile? Ili amtambue mwenye mtoto yupi, asiyekuwa na mtoto ni yupi. Mmoja akasema bora hilo ulioamua wewe, lakini na mwingine akasema huyu mtoto mchukue mpe mwenzangu. Sulemani akatambua huyu mwanamke anayesema kwamba mchukue mtoto mpe mwenzangu, huyo ndiye mwenye mtoto. Haleluya, haleluya. Ninavyotaka nikwambie hivi, yuko Mungu anayeweza kurejesha vitu vilivyokufa kwenye maisha yako. Yuko Bwana anayeweza kurejesha vitu vilivyoibiwa. Yuko Mungu anayeweza kurejesha vitu vilivyochukuliwa na wachawi, vilivyochukuliwa na maadui, vilivyochukuliwa na waganga, hata kama vilizikwa, hata kama vilikuwa wapi, Mungu mwenye nguvu anaweza kuvirejesha. Mfalme wa amani anaweza kuvirejesha. Mungu mwenye mamlaka anaweza kurejesha. Alichokifanya Sulemani, akambeba yule mtoto, akampa mwenye mtoto, akamrejeshea. Nataka nikwambie pale ya kuwa Sulemani alikuwa ni Mungu aliye hai, alikuwa ni Bwana aliye hai. Akachukua kile kilicho hai akampa mwenyewe, akasema hiki ni cha kwako. Acha nikwambie my friend, ukiambatana na Bwana, Bwana lazima afanye jambo. Ukiambatana na Mungu, Mungu lazima afanye jambo. Kile kitu ambacho ulichokiona kilichokiona kwamba kimechukuliwa, kile kitu ambacho ulichokiona kwamba kimekufa ndani yako, ambacho kimeibiwa ndani yako, yuko Mungu kwenye nguvu, mwenye mamlaka, anayeweza kukushindia, anayeweza kukupigania. Usife moyo kuona kila kitu kimeibiwa, kuona kazi yako imeibiwa, kuona biashara yako imeibiwa, kuona watoto wako wameibiwa. Usife moyo, liko tumaini, liko uko uweza. Ninakupa hili, chukua mtumishi wa Mungu, chukua mpendwa, nataka nikwambie iko uweza, uko uweza, uko uweza ambao Bwana ameuachilia ndani ya mwanadamu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa, liko tumaini kubwa kwenye maisha yako, liko tumaini kubwa kwenye maisha yako. Usifikiri kama vile vitu vilivyoibiwa haviwezi kurudi. Usifikiri ile biashara yako kubwa ambayo ulikuwa nayo mwanzo kwamba haiwezi kurudi. Wako maadui tu walikunyang'anya, walichukua, lakini hao maadui, Biblia inasema hao watakuja kwa njia moja na watapigwa mbele yako na watatawanyika kwa njia saba.
Liko tumaini. Nachotaka nikwambie hivi, mshike Bwana, mshike Yesu, mshike Mungu na nguvu zake, naye atakushindia kwenye kazi yako, atakushindia kwenye biashara yako, atakupigania kwenye maisha yako, atakupigania. Yuko Mungu mwenye mamlaka anayeweza kumpigania mwanaye ambaye ameibiwa, ambaye amechukuliwa vitu, ambaye ameibiwa na kile kitu ambacho cha thamani kwenye maisha yake. Yuko Mungu. Ninachotaka nikwambie saa hii, yuko Bwana. Hata kama viliibiwa vitu vyako, yuko Mungu anaweza kuvirejesha. Yuko Bwana anaweza kuvirejesha. Inatamka kama mtumishi wa Bwana, kama viko vitu viliibiwa kwenye maisha yako, Mungu akurejeshe. Sema amina kama hapo ulipo. Kama viko vitu vilichukuliwa, viko vitu vilinyang'anywa kwenye maisha yako, haijalishi ni kazi, haijalishi elimu, haijalishi mazingira mazuri kwenye maisha yako, ninakutangazia kama mtumishi wa Bwana, iko nguvu ambayo inashuka hapo hapo ulipo kwenda kuvirejesha vile vitu vilivyoibiwa, vile vitu vilivyochukuliwa, vile vitu ambavyo vilinyang'anywa kwenye maisha yako. Inaona vinarejea katika jina la Yesu. Inaona vinarejea katika jina la Yesu. Hata kama vilikufa, inaona vinafufuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hapo ulipo ninakuamuru, hapo ulipo ninakutangazia ya kwamba iko nguvu. Ninachokuombea sasa, Mungu avirejeshe vile vitu vilivyoibiwa. Ninakuombea saa hii, na kama neno langu nilivyosoma saa hii, neno la Mungu nilivyosoma saa hii la kusema ya kwamba kutambua vile vitu vilivyoibiwa, hata nikuambie, nachukua hii neema ya kutambua vitu vilivyoibiwa kwenye maisha yako, ya kutambua vitu vilivyochukuliwa kwenye maisha yako, ili Bwana upeleke hayo mahitaji yako kwa Bwana, ili Bwana akurejeshe, ili Mungu akurejeshe, ili Yesu akurejeshe. Na kumweleza Bwana, Bwana lazima akurejeshe katika jina la Yesu. Naitwa mtumishi wa Mungu Jackson, ni mwinjilisti ambaye ninatumika kikweli kabisa mbele za Mungu aliye hai. Na ujumbe huu nilikuwa nasema na wewe, kuna mtu nimesema naye muda huo, kuna mtu nimesema naye muda huo. Mungu ana kusudi na maisha yako. Ameona kwamba kuna kitu umeibiwa, ndio maana amenituma muda huu niongee na wewe juu ya neno lake, ya kwamba hata kama hivyo vitu vimeibiwa kwenye maisha yako, Mungu anavirejesha. Mungu anarejesha. Hata kama huduma yako mpendwa iliibiwa, hata kama ndoa yako mpendwa iliibiwa, ninachotaka nikuambie hivi na nikuaminishe kwamba yuko Bwana, yuko Mungu, yuko Mfalme anayeweza kurejesha vitu ambavyo vimeibiwa kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Yamkini unataka na nina maombi ya mtu ambaye nataka nimuombee, aidha kwenye simu, aidha hapo ulipo wewe tu kuwa na uridhaa wako ya kwamba unataka kuombewa vile vitu ambavyo unavyotaka viende viende. Ninaombea kama wewe unahitaji kuombea, ninakuombea. Ukitaka kwenye simu ninakuombea. Ukitaka nije hapo ulipo ambapo unapokaa ninakuja. Hata kama uko wapi ninakuja. Mimi ni mtumishi wa Bwana, ninakuja, ninakuombea na utaona Mungu anafanya kwenye maisha yako. Utaona Yesu huyu ninayemtumikia, huyu Yesu ninayemhubiri atafanya kazi kwenye maisha yako. Kama unahitaji mawasiliano na mimi Mwinjilisti Jackson, utachukua hapo namba yangu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.